Jicho Letu Mkoani, na leo hii Jicho Letu Mkoani linaangazia jiji la Mwanza ambapo kuna taarifa ya kusikitisha ya ajali ya boti. Watu watatu wamefariki baada ya mtumbwi waliokuwa wakitumia kama kivuko cha kusafirisha abiria kutoka ufukweni kwenda kwenye boti ijulikanayo kama Mtu ni Watu kuzama kwenye eneo la Mihama jijini Mwanza. Ajali hiyo imetokea majira ya saa 3 usiku wa kuamkia leo, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi mwandamizi Justus Kamugisha amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo. Taarifa kamili na shuhuda wetu Wambura Mtani.
Hayo yamejitokeza tena jijini Mwanza, Mwaloni Kirumba, ambapo wafanyakazi wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA, mbali na kuwazuia abiria waliotaka kusafiri na boti ijulikanayo kama Mtu ni Watu toka jijini Mwanza kuelekea kisiwa cha Goziba, wilaya ya Muleba mkoani Kagera, bado abiria hao walikodi pikipiki hadi ufukwe wa Mihama kuisubiria boti hiyo bila ya kujali zuio la SUMATRA.
Wale wasafiri wao waende upande mwingine wa mwalo unaitwa Mihama. Kwa hiyo watu wakaenda kule kusubiri hii boti, na yenyewe ikaondoka huo muda wa kuanzia saa 12 mpaka saa 1 hivi, ikaenda kuwasubiri watu kule. Sasa kumbe ile boti ilikuwa na mizigo, haikuweza kufika moja kwa moja kwenye mwalo.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza amesema tukio hilo ni matokeo ya kukaidi amri halali iliyowataka wamiliki wa boti hiyo ya mizigo kutoitumia kusafirisha abiria.
Bado mmiliki hatujampata, exactly mmiliki hatujampata, bado tunaendelea kuchunguza, lakini tutakuja kumpata mmiliki wa hicho chombo na huu mtumbwi ambao ulikuwa unaendeshwa na huyu Ismail Mazege.
Kwa mujibu wa maelezo ya manusura wa ajali hiyo, wamesema kuwa mtumbwi huo ulikuwa na abiria 10, idadi iliyokuwa inatolewa ufukweni kwenda kwenye boti kubwa. Fatuma Masudi, mkazi wa kisiwa cha Goziba, ambaye amelazwa hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure, akiwa na mwanaye Tofiki Abdrazak mwenye umri wa mwaka 1 pamoja na Yamungu Jackson, wanaelezea zaidi kuhusu ajali hiyo.
Karibia saa 2 kasoro boti ikawa tukaiona kwa mbali inapita, tukawa tunamulika tochi ili watuone waje kutuchukua. Sasa tukaona tukodi ka mtumbwi, tulivyoona wakunani, tukakodi ka mtumbwi ili wenyewe wasimame waje kutuchukua.
Na hivyo kuja tukachukua mitumbu tukaifuata boti, na tulivyofika maji ya pale nani, tukamwambia dereva bana turudishe mwanani, akasema hamna, nitawapunguzia nauli, mtaenda kwa bei ndogo ndogo. Alafu ndio maana tukamwambia tupeke basi nani tupate nani so nani twende kwenye mitumbo ambayo iko hapo karibu karibu. Akasema angu niwapeleke, na tulivyoenda nani kanani mtumbo kajinua na vyojiinua tayari.
Waliofariki katika ajali hiyo ni Robi Marwa, mkazi wa Bonchari Tarime mkoani Mara, Rehema Magoke aliyekuwa muuza duka la dawa kisiwani Goziba, na Ismail Mazege, mkazi wa Mihama jijini Mwanza, aliyekuwa nahodha wa mtumbwi uliozama.
Ni ufukwe mzuri kabisa wa Mihama, lakini ambao kwa sasa umegeuka kuwa sehemu ya majonzi, ambapo mwili wa tatu majira ya saa 5 asubuhi hii umeopolewa, miwili ikiwa imeopolewa jana usiku baada ya kuwa imezama. Lakini inavyosemekana kutofuata ushauri kumesababisha yote haya. Wamezuiwa na mamlaka ya usafiri wa majini na nchi kavu SUMATRA wasisafiri na mtumbwi huu, wao wakasafiri nao. Kilichotokea ndo hiki, ajali, wamepoteza maisha. Nini cha kujifunza? Tutii mamlaka. Wambura Mtani, Star TV, Mwanza.